Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Wilson Ochuka. Kifaa cha kubeba data muhimu ya ndege maarufu black box kimepatikana katika eneo la ajali ya ndege iliyotokea Mwihoko katika kaunti ya Kiambu. Kifaa hicho kinatarajiwa kutoa taarifa muhimu kuhusu kilichosababisha ajali hiyo. Na kama anavyotuarifu Franklin Wallah, maafisa wa uchunguzi walifika eneo la tukio na kuandikisha taarifa za jamaa za watu waliofariki baada ya ndege hiyo kuangukia nyumba zao.
Nyuso za huzuni katika eneo la tukio la ajali ya ndege mtaani Mwihoko, kaunti ya Kiambu. Ajali iliyosababisha vifo vya watu sita. Marafiki na jamaa za walioaga dunia wakiwa hapa kuomboleza vifo hivyo vya ghafla. Rahabu Wamuyu alimpoteza mumewe baada ya ndege kuangukia nyumba yao. Mumewe huyo alikuwa chumbani akilala akiuguza majeraha ya ajali ya barabarani aliyohusika awali.
Nikiwa kazini, nikapigiwa simu nikaambiwa kwenye mimi naishi kuna ndege imeanguka. Mi kutoka huko kufika, kapata ndege ilianguka kwenye nyumba yangu ipo. Kapata msaji alikuwa kwa nyumba, yeye anakuanga mgonjwa, already amesaa kufa na amesaa chukuliwa.
Nyumba ya jirani ilipata pigo pia. Katika nyumba hiyo kulikuwa mtoto wa umri wa miaka 12 aliyefariki baada ya ndege kuangukia nyumba yao.
Vitu zangu zimeenda, mtoto wangu ameenda, sina pa kuanzia, sijui nitaanzia wapi. I'm single mother.
Nyumba kadhaa zilizoko katika eneo hilo pia ziliathirika, huku watu kadhaa pia wakijeruhiwa.
Niliumia mguu 'cause after engine ilianguka, parts zili split kwa nyumba na zilikuwa moto.
Aidha, polisi walipata kifaa kinachobeba data ya ndege ambacho ni muhimu kwa uchunguzi wa kubaini yaliyojiri kabla ya ajali.
We have just found the black box. Of course, it was not found here. The security team that were first responders here, part of the team that picked they actually didn't know that it was a black box.
We have taken it up and we will be assisting them to at least make do for the time being in accommodation and especially, again, treatment and more than anything else, counseling.
Ndege hiyo iliondoka kutoka uwanja wa Wilson kuelekea Hargeisa, Somaliland ili kumhudumia mtoto aliyekuwa mgonjwa. Franklin Wallah, Runinga ya Citizen.